Nitakuwa mtumwa mpaka lini? Jamani, halo. Nikachukua muda wangu nikafunga maombi ya siku hizi, ninashughulika na kitu kinachoitwa dhambi ya akili. Jamani, Bwana asifiwe. Inawezekana kwenye Biblia haijaandikwa dhambi ya akili, lakini nataka nikwambie, nakwambia kitu nilichokiishi, nilichotembea nacho, kilichonitesa. Baada ya hapo nikaanza kushughulika na kitu kinachoitwa dhambi ya fikra. Fungua Biblia yako, Wagalatia 5 mstari wa 16. 16. Nataka tuangalie matendo ya mwili. Mwili unaendesha watu, na haya mambo nakuambia sio najidhalilisha, nakuambia mambo yaliyonitesa ili ujue kwamba yako mambo yanatesa watu na watu hawana mahali pa kutokea. Sasa utatokaje? Utatoka siku umechukia. Ukichukia tu, kama hujaenda chooni utaenda bafuni kupiga magoti, na kama basi hujaenda huko utakuja madhabahuni utalala. Jamani sema amen.
Amen.
Jamani sema amen.
Amen.
Soma Wagalatia 5:16. Biblia inasemaje?
Kitabu cha Galatia 3 5:16 nasema basi nasema 5:16 nasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ndiyo. 5. Yes. Ndiyo. Soma, endelea.
Kwa sababu mwili kutamani kushindana na Roho, Roho kushindana na mwili.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Ndiyo.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Ndiyo.
Basi matendo ya mwili
19 hiyo, si ndio?
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi,
Ndio haya. Yes. 1, 2, 3,
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
ndiyo, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi Na mambo mengine yote yanayofanana na ulafi na nini, kila kitu.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Huyo ni Paulo anazungumza. Yesu alishakufa msalabani, sio? Si mnasema tumeokolewa kwa neema? Wewe endeleza haya mambo: uzushi, ufisadi, hasira, chuki, wivu. Huko kanisani kuna hasira kama pilipili. Ukila pilipili kwenye chakula kama vile ulilazimishwa. Bwana atusaidie.